Na taarifa yake Ruga Ival. Kwingineko ni kwamba shirika la kutetea haki za binadamu katika mtaa wa Mabanda wa Mukuru almaarufu Mukuru Justice Centre mapema leo limetoa ripoti kuhusiana na miili iliyopolewa katika jaa la taka la Kware. Shirika hili likishirikiana na baadhi ya mashirika ya kutetea haki za binadamu wameilaumu serikali kwa kukosa kuwajibika maafisa kwa kukosa kuwajibikia maafa hayo. Samira Mohamed na mengi zaidi.
Ikiwa ni takriban miezi 4 tangu kugunduliwa kwa miili katika jaa la taka la Kware katika eneo la Mukuru. Baadhi ya mashirika ya kutetea haki za binadamu likiwemo Mukuru Justice Centre mapema leo wametoa ripoti yao kuhusiana na matukio yaliyotokea baada ya kupatikana kwa vipande vya miili katika jaa la taka la Kware.
On 15th July 2024, Collins Jumaisi Khalusha was arrested allegedly in connection with the killings and the mutilation of the women's body that were dumped in Kware.
Wanaharakati hao wameikashifu serikali vikali na asasi za usalama ikiwemo idara ya upelelezi ya makosa ya jinai.
Serikali tu ni kutuangalia tu, watole mwili walete hapo juu, wa identify mwili, yani nikaa tu walikuwa, yani nikaa walikuwa museum, walikuwa wamekuja kuona tu bodies.
Kware still remains an active crime site and that the government has something hiding in that quarry. Until they prove us otherwise, we strongly believe that there are still more bodies in Kware.
Waliopoa miili hiyo nao wakionyesha serikali kuu kidole cha lawama na ile ya kaunti ya Nairobi pamoja na idara za usalama kwa kutojihusisha katika shughuli ya kuopoa miili hiyo, kidai kuwa maisha yao yako hatarini baada ya kutishiwa na wale wanaoaminika kuwa maafisa wa idara ya usalama.
Ni kwa serikali iko na masenali wote wanaweza fanya hiyo kazi, but sisi ndio tuliifanya. Wako mpaka na Navy wanaweza kuja wafanye ile nini shughuli, but walitutenga wakaonesha Mukuru ama watu wa Kware wayuko part of Kenya.
Lakini tukapatana na vitisho sana. Hata wakati nilikuwa nikitoa hizo mili, kuna makara walinishika na wakaniambia wanaweza nificha mbali sana nisionekana.
Aidha, mashirika hayo yamekashifu serikali na idara za usalama kwa kile kinachodaiwa kuwa kutoweka kwa mshukiwa mkuu wa mauaji hayo Collins Jumaisi, aliyedaiwa kutoweka baada ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Gigiri.
Kwanza kabisa tunaghadhabishwa sana kwamba yule mshukiwa mkuu katika haya mauaji tunaambiwa kwamba alitoweka ndani ya police station ya Gigiri, hata sio police station ya Kisumu ama Siaya ama Mathare, Gigiri. Mahali tuseme ambassador akipatikana na changamoto anaweza wekwa hapo kidogo akishughulikiwa.
Kulingana na mashirika haya, kutoweka kwa Jumaisi kumewaacha na maswali chungu nzima iwepo serikali itaweza kutegua kitendawili cha mauaji ya Kware na haki kupatikana kwa familia zilizowapoteza wapendwa wao.
No report was given to them, even in terms of the DNA report or autopsy report. The families are demanding for justice and they cannot pursue justice if they do not have relevant documentation.
Samira Mohamed, Runinga ya TV47, Nairobi.